Naitwa Yola Masata. Wote tunavyoamuka, kila mtu anavyoamuka, tatizo maji. Mtu hata akiugua, hata akipeleka hospitalini, cha kwanza hawawezi kusema huyu anataka chakula. Cha kwanza anasema jamani, hana maji mwilini. Kwa hiyo linalo nata tu hapa Pangalua, kila mtu akiamuka, yani shida maji, wanaongelea maji tu. Maendeleo ndio maana Pangalua hakuna. Hakuna. Watu tunaenda kuchota paka mbomba ingine kule kwenye msauzi kule karibu na Kidoka. Tatizo maji.
Kwa kweli Pangalua ni kijiji ambacho kipo katika wilaya ya Chemba na jirani sana na wilaya ya Chemba. Lakini tuna changamoto nyingi sana. Mojawapo wenzangu wamezungumza kuhusu maji na mimi nitafafanua kidogo kwa ajili ya maji. Maji ni tatizo kubwa sana hapa Pangalua. Na sasa limeshafika miaka 2. Kuna ahadi nyingi sana zinatolewa na viongozi wa juu wa idara ya maji hapa Pangalua. Toka mwezi wa tatu akasema magari hayawezi kupita, lakini mpaka sasa hivi kisima bado hakijachimbwa. Lakini ukiangalia maisha ya watu wa Pangalua kiuchumi, yanaisha kiuchumi kutokana na maji. Maana maji kwa mtu wa kawaida anatumia drum moja hapa Pangalua ambalo ni shilingi 5,000. Lakini kwa nyumba zenye familia kubwa wanatumia drum mbili ambayo ni 10,000. Ukipiga mahesabu ni 300,000 kwa mwezi mmoja. Hiyo ni ya maji tu. Ukilinganisha kwa hii nchi ya Tanzania hakuna kijiji kinachotumia maji mengi na gharama kubwa kwenye maji kama Pangalua. Kwa hiyo maendeleo yetu yote yanaishia kwenye maji. Tunakuja kwenye sehemu ya pili. Sehemu ya pili ni kwenye zahanati. Zahanati hapa kijijini imejengwa mpaka sasa hivi imeshafikia standard hiyo hapo ambayo umeiona. Lakini kuna ahadi zinaendelea kutolewa kwamba fedha ya serikali ikiingia italetwa, lakini bado hatuoni iletwe.
Mheshimiwa, naomba kama kuna uwezekano, na naamini kuna uwezekano kwa wewe mheshimiwa mbunge, wewe ni mbunge wa jimbo la Chemba au wa mkoa wa Dodoma, lakini mjumbe wa taifa. Kwa hiyo una uwezo kabisa wa kufanya hiki jambo liharakishwe ili liweze kufanyiwa kazi. Hivi sasa nimetoka Chemba mimi leo, lakini majibu nayepewa ni haya ambayo uliongea wajumbe waliotangulia kwamba bwana, tuko njiani, process inaendelea. Naomba hii ikiwezekana unisaidie kwa majibu haya kwa wananchi hawa, kwa sababu hii imekuwa shida. Watu hawa sio weusi kama unavyoona, wamekuwa weusi kwa ni baada ya kukosa nini? Maji. Nyumba hizi sio zilikuwa zimepaswa kukaa namna hii, wameshindwa kujenga watu kwa sababu ya kukosa nini? Maji. Ni kwamba hii inaitwa makao makuu ya kata ya Kidoka, makao makuu ya jina, lakini hakuna kiongozi wa kata anayekaa hapa.
Swala jingine, kata ya Pangalua inaitwa kata ya Kidoka, lakini makao makuu ni Pangalua. Lakini makao makuu ya Pangalua ni ya chama, sio ya serikali. Hamna uongozi wa serikali hapo, ni uongozi wa chama tu. Mtu akitaka kuja kuchukua, yani uchaguzi ukifika, anakuja Pangalua kuja kuchukua fomu, ndio makao makuu, hawaendi Kidoka. Hili nalo tulitazame kwa mapana. Swala jingine ni barabara, miundombinu barabara hamna. Angalia barabara ulioipita Mheshimiwa Kunti, haifai kupitisha mama mjamzito. Ukimpitisha kwenye magereka pale lazima atajifungulia pale. Hii ni adha. Mimi naomba kwa hili tuhitimishe hapa, maana kila atakayeamka swala ni maji, zahanati, sekondari. Kila atakayeamka swala ni maji, zahanati, sekondari na barabara.
Mimi awali ya yote niwashukuru. Niwashukuru kwa sababu mmeamua kusema kile ambacho kiko ndani ya moyo. Nimepokea changamoto zote ambazo mmezisema na mmeongea kwa hisia sana kwenye swala zima la maji. Na ni ukweli usiofichika ama usiopingika kwamba maji ndio kila kitu. Na babangu pale ni kakangu yule alisema hata ukienda hospitalini, kitu cha kwanza ukifika hospitalini utapewa drip ya maji ili iweze kukuongezea nguvu.
Drip ya maji.
Lakini hata mtu umeishi miaka yote duniani Mwenyezi Mungu aliyokujalia, ikifika siku yako ya mwisho ili uende ukastiriwe kwenye nyumba yako ya milele, lazima nini? Maji.
Kwa hiyo maji ndio kila kitu katika maisha ya binadamu. Jibu aliyotupa meneja wa RUWASA pamoja na majibu yake, na mimi nitafanya jitihada zangu kwa ajili ya kusukuma. Tulikuwa na miradi ambayo itakwenda kutekelezwa mwaka huu wa fedha tuliopitisha bungeni wakati tunajadili hotuba za bajeti, kwamba kila jimbo litapata miradi mitano mitano ya visima, na serikali tayari ilishaleta mitambo ya uchimbaji wa visima kwenye kila mkoa. Tuna mtambo mmoja wa kuchimba maji. Sasa wakati naongea na meneja wa RUWASA alichoniambia kwamba mtambo ule utaanza kazi mwezi ujao wa 8. Na nikamuuliza mimi swali, mwezi wa 8 tunaanza, kwa sababu ni mtambo mmoja, ni gari moja linatakiwa kuchimba visima hivyo, kila jimbo visima vingapi? 5. Lakini sasa tuna majimbo 10 kwenye mkoa wa Dodoma, ina maana kuna visima vingapi? 50. Nikamuuliza linaanzia wapi ndani ya mkoa wa Dodoma? Akaniambia linaanzia wilaya ya Chemba na kijiji cha kwanza ambacho kitachimba maji ambayo ndio itaweza kuwakilisha kwa maana ya huo uzinduzi wa hivyo visima vitakavyochimbwa na hiyo mitambo ni kwenye kijiji cha Pangalua. Sawa sawa, eh? Hayo ni majibu ya meneja wa RUWASA. Nini wajibu wangu? Nilishasema ndani ya bunge na tulishapitisha hiyo bajeti ya visima 5 kwenye kila jimbo. Sasa kwa kuwa tunaanzia Pangalua na nimejiridhisha Pangalua na meneja kanithibitishia, jukumu langu kama mbunge ni kwenda kusukuma na kusimamia kuhakikisha hilo linatekelezeka ili wananchi muweze kuondokana na hiyo adha. Fanya nini kwenye zahanati yetu? Kuna bajeti ambayo pia tulitenga kwenye Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI kwa ajili ya umaliziaji wa maboma ambayo yapo. Lakini pili, hata halmashauri yetu hali kadhalika na yenyewe ilitenga. Niwaombe kwamba niende nikajiridhishe kati ya maboma tulionayo wilaya ya Chemba, boma letu la Pangalua lipo sawa sawa, eh?
Sawa.
Na kama lipo, tuombe kati ya ile fedha zile zikianza kutoka za utekelezaji wa kwenda kumalizia hayo maboma, basi tufanye jitihada ya kusukuma tuliombee liwe la kipaumbele ili boma hili liweze kukamilika, wakina mama na watoto, lakini na sisi watu wengine tuanze kupata huduma pale.